Ni jinsi gani twaweza kujenga familia yenye furaha.
Nitaenda kuwafundisha namna ya kutengeneza moja bustani ndogo.
Jinsi gani twaweza kujenga familia.
Hizi bustani ndogo zimeniwezesha kula mboga kwa mwaka mzima. Na hivi ni vitu utakavyohitaji kuwa navyo ili uweze kutengeneza bustani ya kiroba. Tunahitaji mawe haya kwa ajili ya kutengeneza bustani ya kiroba na faneli. Unahitaji kuwa na mchanganyiko wa udongo wa juu pamoja na mbolea. Tunahitaji vijiti au fimbo kusaidia kushikilia kiroba. Hivi ndivyo tunavyotengeneza bustani ya kiroba.
Mpenzi, wewe mshirika wangu, ndiwe nuru yangu maishani.
Weka faneli katikati ya kiroba. Kisha weka mawe, baadhi ya mawe. Kisha endelea kuweka udongo kuzunguka faneli. Nyanyua faneli huku ukiendelea kuongeza mawe zaidi. Lakini hakikisha kuwa kiroba kiko wima na faneli inaendelea kuwa katikati ya kiroba. Endelea kuongeza mchanganyiko wa udongo na mbolea.
Ninakuamini na huwa ninakwambia unieleze mipango yako.
Jaza hadi kiroba kiwe kimejaa kabisa.
Ni bora zaidi ya kimoja mpenzi.
Halafu weka vijiti au fimbo kuimarisha kusaidia kiroba kisianguke. Hakikisha vijiti au fimbo viko imara kwenye kiroba.
Penzi, ni jinsi gani twaweza kujenga familia yenye furaha, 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 furaha.
Sasa ni wakati wa kupanda. Hii ndiyo mimea nitakayoenda kupanda: nyanya, vitunguu na bilinganya.
Wakati wa ujauzito wangu nitafurahi ukiniletea nyama kila unapojaliwa kwa ajili.
Sasa nachukua bilinganya, panda hapa.
Tunayemtarajia.
Nitajenga banda la kufugia sungura na kuku ili
Sasa mimi ninawashauri na kuwahimiza kila mmoja wenu kuwa na bustani ndogo kama hizi.
Penzi, ni jinsi gani twaweza kujenga familia yenye furaha, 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 furaha. Penzi, ni jinsi gani twaweza.
Inakujia kwa hisani ya watu wa Marekani.